MLIPUKO wa UGONJWA wa KUHARA DODOMA, nalo ni vizuri tukasema tulitolee taarifa kama kwa wizara. Kwa hiyo wizara inapenda kutoa taarifa ya kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa katika kata ya Mtumba ambapo ndio mji wa serikali ulipo katika halmashauri ya jiji la Dodoma mkoani Dodoma. Mlipuko huu ulianza siku ya Jumamosi tarehe 14 Disemba mwaka 2019 baada ya waathirika kushiriki katika msiba katika mtaa huo wa Mtumba. Wagonjwa hao walikuwa na dalili za kuumwa tumbo, kuharisha, kutapika, kuumwa kichwa na homa. Hadi leo asubuhi tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2019 tulikuwa na wagonjwa 53, wanaume 12, wanawake 41 na watoto 5, na hakuna kifo kilichotokea. Wagonjwa wote walifikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na wanaendelea na matibabu. Hali za wagonjwa kwa sasa ni nzuri na wagonjwa wote wako katika hali ya uhimilivu kiafya na wengi wataruhusiwa kutoka hospitalini siku ya leo. Wizara kwa kushirikiana na timu ya usimamizi wa afya mkoa wa Dodoma na halmashauri ya jiji la Dodoma ilipeleka timu ya wataalamu kufuatilia, kuchunguza na kubaini chanzo za mlipuko huo. Timu imetembelea eneo la mlipuko kule Mtumba pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma walipolazwa wagonjwa. Timu hii imejumuisha wataalamu kutoka Wizara ya Afya, timu ya mkoa, timu ya mkemia mkuu wa serikali, TBS kanda, na sampuli mbalimbali zimechukuliwa za chakula, damu na choo pamoja na vyakula ambavyo vilipo na maji katika eneo ambao mlipuko umetokea. Kwa hiyo wizara inapenda kuwasisitiza wananchi kuzingatia kanuni za afya hasa katika mikusanyiko kama misiba na sherehe ili kupunguza uwezekano wa kutokea magonjwa ya kuhara. Wananchi na serikali za mitaa pia wanapaswa kuhakikisha yafuatayo katika maeneo yao yenye mikusanyiko kama vile misiba na sherehe. Kwanza, kuna kuwepo na maji safi na salama. Pili, kuna kuwa na huduma za choo, na tatu, utumiaji wa vyakula ambavyo havijapoa. Na hii ni moja ya changamoto, vyakula vinaandaliwa mapema vinakuja kuliwa muda umepita na vimeshapoa. Kwa hiyo wizara yangu inapenda kusisitiza mikoa na halmashauri zote nchini kuendelea kutoa taarifa za migonjwa kwa kutumia mfumo wa utoaji wa taarifa za magonjwa ya milipuko pamoja na kutoa taarifa ya afya kwa umma. Wizara pia inawahimiza wananchi kuzingatia kanuni za usafi ikiwa ni pamoja na kujenga na kutumia vyoo bora, kuchemsha na kutibu maji ya kunywa kwa vidonge maalum, uandaaji na uhifadhi bora wa chakula pamoja na unawaji wa mikono na maji safi salama na sabuni. Jumbe ambazo zimekuwa zinatembea katika mitandao mbalimbali ya jamii ambayo inahusiana na watu kupimwa ugonjwa wa malaria na kuonekana kwamba wapo lakini wanapata homa na mafua. Tunataka kusema tu kwamba sisi kama wizara tulipokea hizi taarifa na hizo jumbe mbalimbali kutoka kwenye jamii, na sisi kama wizara tumechukua hatua za haraka, na hivi tunapoongea kwamba timu zetu za ufuatiliaji zinaendelea kufuatilia katika vituo vyetu mbalimbali vya kutolea huduma za afya kwa lengo la kupata taarifa zaidi kuhusiana na hao wagonjwa, dalili za hao wagonjwa na kuweza kuzichambua. Tunachoweza kuwahakikishia wananchi ni kwamba sasa hivi hatuna mlipuko wa ugonjwa wowote ndani ya jiji la Dar es Salaam, na sisi mifumo yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa ni mifumo imara sana katika bara hili la Afrika na kwa dunia kwa ujumla, na tutaendelea kufanya ufuatiliaji wa magonjwa haya na kuhakikisha kwamba tunabaini kama kuna hali ya mlipuko wa ugonjwa basi tuweze kubaini chanzo ni nini. Niombe tu kutumia fursa hii kuwaomba wananchi kwamba wanapopata dalili za ugonjwa wowote ni vizuri kufika katika vituo vya kutolea huduma ya afya ili waweze kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa huduma sahihi. Na nataka niwasihi wamiliki wa vituo binafsi na vya umma kuhakikisha kwamba wanazingatia miongozo yote ya matibabu na ile ya utoaji wa taarifa endapo watahisi kunakuwa na ongezeko la ugonjwa wa aina yoyote ambao si wa kawaida. Naendelea kusisitiza jamii kuendelea kuzingatia kanuni za afya na usafi wa mazingira, kujikinga na magonjwa ikiwa ni pamoja na usafi binafsi, usafi wa mazingira, kufunika pua na mdomo wakati wa kukohoa na kupiga chafya, kuepuka sehemu zenye msongamano na kuhudhuria matibabu mapema wapatapo dalili za ugonjwa hususan homa. Wizara ya Afya inaendelea kuhimiza jamii kutoa taarifa kwa matukio yote ambayo yanabaini ambayo si ya kawaida ili na sisi tuweze kuchukua hatua.
Mwisho namalizia kwa kusema kwamba wananchi waendelee kuwa watulivu na kuwa na amani, na matibabu katika vituo vyetu vya afya vinaendelea kuimarishwa na ufuatiliaji unaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba kama kuna tatizo lolote la mgonjwa wa mlipuko ndani ya nchi yetu, basi tunachukua hatua za haraka kuwanusuru wananchi, na sisi wizara tutaendelea kuwapatieni taarifa za kina kadri tunavyoendelea kufanya ufuatiliaji wa magonjwa haya unavyoendelea. Hiyo ilikuwa ni mwisho wa taarifa ya kwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.